Hello, habari. Mimi kwa majina naitwa Dr. Merry. Karibu sana katika chaneli yangu na kuomba usubscribe kama wewe unatazama video hii kwa mara ya kwanza kabisa, na kuomba usubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa chaneli yangu pale ambapo natoa video basi iweze kukufikia kwa haraka sana. Nashukuru Mungu siku ya leo si jambo, natumaini na wewe huko uliko hujambo, ndugu mtazamaji. Na pia tunaendelea na madarasa kama kawaida, na pia leo naenda kufundisha namna ya kutambua wewe ni mtu wa kufanikiwa au wewe sio mtu wa kufanikiwa. Mafanikio yako yana ishara gani? Mafanikio yako yanaleta watu wa aina gani? Mara nyingi katika maisha yetu tunaletewa watu mbalimbali. Kuna aina ya watu ambao watakufanya wewe ufanikiwe na kuna aina ya watu watakufanya wewe usifanikiwe. Kama wewe unapata taarifa au unapigiwa simu mara kwa mara, unaambiwa bwana, kuna tatizo liko hivi na hivi, tunaomba pesa, kuna tatizo liko hivi hivi, tunaomba pesa. Milango ya mafanikio umeishika wewe, milango ya kufanikiwa unayo wewe katika mikono yako. Kwa hivyo dunia na watu wanakusoma wewe ulivyo. Jinsi wewe ulivyo, unavyojiweka ndivyo utakavyofanikiwa, na jinsi unavyojiweka ndivyo unaingia katika kundi la umaskini. Kwa nini? Watu wakisha kujua wewe ni mtu wa kujitoa mpaka unapitiliza, yaani yule mtu wa kujitoa mpaka ni mtu wa sifa sana, kutoa pesa kupitiliza, basi watu hawakuogopi, tena wanashangilia na kukufurahia kabisa. Yaani wewe utakuwa ni mtu wa kukimbiliwa na watu na kupongezwa na mtu anakusifia, lakini kumbuka wewe unazidi kudidimia na kuteketea, unabakia pale pale. Kwa hivyo siri ya kufanikiwa iko katika mikono yako. Hii mikono unayoiona hii mikono ndo ina mafanikio yako yote. Unakuta mtu yuko kijijini, jambo limetokea, na watu wakishajua wewe ni mtu wa kutoa, sio mtu wa kupambania maisha yako, basi mizigo yote ya kwako wanakuelemea wewe. Chochote kile, kiwe kidogo kiwe kikubwa, mtoto hajaenda shule, mtoto hana madaftari, utaambiwa wewe. Awe sijui ndugu yuko wapi, utaambiwa wewe. Kila kitu utapewa taarifa wewe, utaambiwa wewe, ili mradi tu, kwa sababu anajua pale pesa ni nyepesi kutoka. Kwa hiyo yule mtu kajiweka kwa ajili ya kuwasaidia watu tu, lakini kumbuka yeye hajikumbuki wala kujiangalia maisha yako. Mapambano yako ya mafanikio ni ya kwako, watu hayawahusu. Kufanikiwa kwako ni juhudi zako, kufanikiwa kwako wewe ni mapambano yako, watu hayawahusu. Yaani mtu hata kama wewe utakuwa unachezea pesa, unafanya nini, unaharibu kila kitu, yaani wewe hata kama ukiharibu maisha yako yakateketea yakafanya nini, mtu hana shida wala uchungu. Yaani wewe ndo sasa wewe maumivu utakuja kuyabeba wewe, lakini watu hayawahusu. Umefilisika, umefanya nini, umepata tatizo gani, watu hayawahusu. Watu wanajiangalia wao kama wao. Mtu unakuta anajiangalia yeye shida zake ziishe, lakini za kwako hazimuhusu, kwa sababu kashajua wewe haujajiweka katika kupambania ndoto zako, hujajiweka katika kupambania maisha yako. Wewe unaangalia watu, baada ya kujiangalia wewe unawaangalia watu kwanza. Kwa hiyo ni ishara ya kutofanikiwa. Lakini kama endapo wewe utageuza akili yako na kujiweka kwamba mimi maisha yangu na yananiangalia mimi, natakiwa nianze kwanza alafu watu baadaye. Hatukatai kusaidia watu, hata mimi mwenyewe nawasaidia watu sana, lakini naangalia kwanza, je, familia imekula, watoto wamekula, haya watoto wameenda shule, kila kitu cha kwangu kiko sawa. Siwezi mimi kujitoa kwa sababu eti mimi watu wanisifie kwamba yule ana roho nzuri sana. Yaani pale ukienda unasaidiwa, unakuta watu wanapeana taarifa kimya kimya bila wewe kujua. Basi wewe unajiona sasa wewe watu wanakupenda wewe, wanakuangalia wewe ndio msaada wao mkubwa. Kumbe Hakuna kitu kama hicho katika maisha. Unatakiwa utengeneze njia iliyoko nzuri. Hata watu wanapoenda kutoa msaada katika vituo vya watoto yatima au sehemu za kutoa misaada, mtu anapangilia kabisa, mwezi huu mimi naenda kutoa pesa kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima, kuwasaidia maskini. Kwa mtu anaweka fungu lake kabisa. Lakini sasa wewe ambaye muda wote wewe ni wa kutoatoa tu, kutoatoa tu, mafanikio yako hayajafanikiwa. Hutakaa ufanikiwe kamwe. Utakuwa unaona tu historia kwa watu, unabakia pale pale. Lakini kama wewe unaweka kwa mpangilio, maisha yako unaendesha kwa mpangilio, sio simu ikilia tu, naomba pesa, unatoa, naomba pesa, unatoa. Yaani hauna mpangilio wa maisha. Hiyo ni dalili mbaya sana katika maisha ya kutofanikiwa. Na kuomba subscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata video zangu kama hizi ambazo nakufundisha hapa na kujua mambo mbalimbali ya kiroho na ya kimwili na mambo mengine ambayo ulikuwa huyajui.